أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ihanatul mar'atun, kudhalilishwa kwa mwanamke, kuteswa na kububudhiwa mwanamke katika amri ya Allah subhana. Amri gani? Maashara alahibba, leo tutakuwa ni mashuhuda. Zimekithiri talaka mbalimbali katika jamii zetu. Wanawake leo wamekuwa na ihana, unyonge, na wamefika kuwa wao hawana furaha, kama vile aitam, kama vile mayatima, katika jambo ambalo limewazalilisha. Miongoni mwa hayo ni wanawake leo kubezwa na kudharauliwa kwa sababu ya kutozaa. Ibadallah, hili ni moja katika ihana, kuwadharau wanawake kwenye hili. Leo kuna jamii inafika wakati inampigia mfano mwanamke, tena familia yafika ikasema kabisa kumwambia mtoto wao wa kiume, waishije wewe na mwanamke ambaye hana future na maisha yako? Wewe utakaa naye miaka hii mpaka lini? Mtu anakula tunakujaza choo, mpaka leo ni miaka 7-8 hajatuzalia. Hii ni ihana, huku ni kuwadhalilisha na kuwafedhehesha wanawake. Ataajabina min amri llah, munaishangaa amri ya Allah ya kwamba yeye ndiye aliyezuia huyu asizae. Munaishangaa amri ya Allah ya kwamba yeye ndiye aliyepitisha hukumu hii ya kwamba yeye asipate mtoto. Maashara alahibba, yaqulu Allah subhanahu, asema Allah subhanahu aliyetukuka, lillahi mulku samawati wal ard, ni wake yeye Allah subhanahu ufalme wa mbinguni na ardhini. Lillahi mulku samawati wal ard, ni wake yeye Allah subhanahu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, Allah subhana yeye ndiye anayeumba anachokitaka. Allah subhana yeye ndiye anayeumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka mtoto wa kike. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na Allah yeye ndiye anayempa yule anayemtaka mtoto wa kiume. Katika aya hii Allah subhanahu asema yahbu, hakusema Allah yarzuku. Allah hajasema anamruzuku, bali akasema yahbu, anampa kama zawadi na hiba. Na hiba siku zote zawadi hutolewa kwa yule anayestahiki kupewa, na kwa mtoaji hakutezwa nguvu awape wote. Ndio maana Allah katika jambo la riziki akalifunga kwa wote, waumini, wakafiri, mkubwa na mdogo, riziki wote watapata. Qala Allahu tabaraka wa taala, wama min dabbatin illa ala Allahi rizquha, hakuna katika kiumbe chochote isipokuwa ni juu ya Allah kuruzukiwa kiumbe hicho. Lakini katika riziki hii katika zawadi, mtoto hakuingizwa katika riziki, hakafanywa ni katika mahadhul hiba, ni sehemu ya zawadi. Allah subhanahu asema yahabu liman yasha, ampa Allah subhanahu amtakaye, sio amruzuku, bali anampa anayemtaka kumpa mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na Allah anampa anayemtaka mtoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah subhanahu akamchanganyia mwanamme, akamchanganyia mtu kumpa mtoto wa kiume na wa kike. Wayaj'alu liman yashau aqima, atajabina min amri llah. Wayaj'alu liman yashau aqim, na Allah yeye ndiye anayemfanya anayetaka kuwatasa.